Guys, naona Senior Dave and Gerard wanatafuta mwangaza, lakini on my side nikiangalia naona kama wameanza kurudi kwa giza bila wao kujua, ama nikuwe ni mimi sielewi. Sababu mimi swali langu ambalo najiuliza ni kwa nini tena muanze kufuatilia the ex wife of Gerard? Senior Dave, ulikuwa tu unafaa kujua kama tu venye Gerard amekuja amekuuliza kwa nini ulihost huyu mtu na huyu mtu ndiye alinipomolea mboma. Then from there ungeweza kumwambia kulifanyika hivi na hivi mpaka nikakuja kupatana na huyu mtu tena, na mimi nikipatana na yeye hata sikuwa najua. But sisi mafans tulijua kitambo na tukaanalyze about it. Me personally nilianalyze about it na nikasema huyu OCS ni yule mwenye alikuwa daktari mwenye alikuwa anaambia wasichana wengine walete sperms za maboyfriend wao. I talked about it. But now shida hata sio hiyo juu hiyo ilipita guys. Hapa tunajiuliza kwa nini tena mumeanza kufuatilia the ex-wife wa Gerard? If Gerard uliachana na huyu mwanamke, unafaa uachane na yeye and forget. Sababu kutuonyesha that umeanza kumfuatilia ni kama bado uko na wivu yeye na yule daktari, ni kama bado uko na hisia zake, na hizo hisia ndizo zinaelekeza kwa hiyo wivu. Hapa mlikuwa kama mnataka kufuatilia the OCS, Senior Dave knows about OCS, mnajua kwenye mnaweza mpata, mnafaa mwende direct kwenye mnaweza mpata, lakini kusema ati mnaenda kuendea namba tena kwa the ex-wife of Gerard, naona kama mmeanza kupotea watu wangu, ama ni kweli mimi sielewi. Hapa mungetafuta OCS, mko na njia zote za kumtafuta, mnajua kwenye mnaweza mpata. Hapa chenye mnafaa mjue ni ati ni OCS alikuwa daktari fake, ni gaidi. Na sasa juu ni gaidi na ndio inatusumbua, from there we are going to take which step? Lakini sasa mkianza kuingiza huyu msichana tena, hii ni kesi ingine mtamake iibuke katikati ya ile mission yenye mlikuwa nayo. Mi sioni maana ya kwenda kufuatilia huyu mwanamke. Na mwanamke amekuona tu direct Senior Dave na akakujua. Wewe hata kama ulikuwa unajua, unaenda ukuwa umejificha. Senior Dave hakuna mahali unaweza jificha. Unajulikana all over. Hata watoto ukipatana na wao naona wakikusalimia. Je, mtu mzima ambaye ako na simu yake, ako na TV yake, anakuwatch. So ile mbinu yenye mlikuwa mnaenda nayo hapo haikuwork. But mimi nikiulizwa naweza sema muache kufu. Hii ni kesi yenye ilikuwa ya one yangu na ni kesi mlifuatilia, na hiyo kesi ikaisha, ikazikwa na ikazikika. Sasa saa hii sijui kwa nini mnataka kuanza kuzikua, kuchimbua chenye mlizika na bado chenye kiko hai chenye kinawasumbua amjamalizana nacho. So mi sijui what kind of light is this you are looking for. Sijui kwa nini mnafuatilia namba ya OCS and I think Senior Dave you have the number. I think Freddy has the number. Mungeenda tu kwa Freddy muombe namba ya OCS. Sababu Freddy ako na hiyo namba juu alikuwa ameconnectiwa kwake wakati wa mission ya kutafuta the house girl. So saa hii mmeanza kutake a very long way yenye inaweza pia chimbua mambo ingine. Sioni maana. Sioni maana. If kama mmeamua sasa mmeanza kufuatana na OCS, fuatilieni OCS. Me even I thought that mtaanza sasa kufuatilia Ibrahim. Sababu bado tunakumbuka tuko na mwingine kwa kichaka na Ibrahim, hata tukisema tumuachilie ama mumuachilie, pia yeye alikidnapiwa akiwa kwa mission ya Senior Dave, kwa njia ya kusaidia Senior Dave. So hatuwezi sema tumuachilie. So for me I thought that is the case ama that is the mission yenye mnafaa kuanzana nayo. Hata kama Jihad tunakuona ukiwa wise, pia mimi nitakwambia venye tu umeambia Senior Dave that yeye ni wise, lakini sometimes anashindwa kutumia ile wisdom yake.
The same case, nyinyi wote ni watu wise, lakini sasa mahali mmefika, mmeanza kushindwa kutumia ile wisdom yenye mko nayo. Kama ni namba mnataka, mngeitafuta kwa Freddy. Freddy has the number of the OCS. Kama ni OCS mnataka, mngeenda pale kwa ile police station yenye yake anaonekana alijengewa na OCPD ya kuua watu, sababu huyu ni mkora, huyu ni gaidi, huyu ni OCS wa kuua watu, hmm? Na sababu alikuwa daktari, that why ako pale, ako na udaktari, ako na hiyo OCS. Wakishika mtu akitaka kuua mtu, yeye anafanya operation, wanatoa chenye wanatoa, sababu yeye alikuwa daktari fake. Mm. Na huyu ni mtu mbaya, sababu that time alikuwa anaimba sperms za wanaume, saa hizi pia anaimba viungo za mwili za watu. So huyu ni muuaji mkubwa sana. Huyu hata hajaanza saa hii, huyu ni muuaji mkubwa sana. So huyu hata si mtu mwenye anafaa kupewa nafasi. Mm. Na sijui tuko kwa serikali inakaa aje if kama huyu mtu anaroita nje, Mbravu pia ako nje na wako free. Whereas tunajua kuna watu wengine ndani ambao hata hawana story na mauaji. Hata ni afadhali kuachilia mwizi rather than kuachilia muuaji. Hawa ndio watarudi kumaliza even that government yenye tunaona. So guys, for me I'm waiting to know why are they following the ex-wife of Chad. Sio ni maana ama nyinyi mnasema aje watu wangu? Mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye.